Spotlight.
Ali, kwanza nikupe hongera kwa performance nzuri ambayo umeifanya usiku huu wa leo. Nataka kufahamu Ali huwa anategemea kitu gani hasa ambapo anapokuwa anajiandaa na show kubwa kama hizi?
Huwa nafanyaje?
Unajiandaa na nini hasa, yani kitu ambacho wewe Ali unakuwa usaona mimi leo nikila pale nataka niue?
Mimi najiandaa tu labda kuvaa mavazi. Afya yangu niko fresh. Mara nyingi ninapofanya na bendi nakuwa nafanya maandalizi before pia. Lakini kuja hapa ni basi tu kukutana na mafans kwenye stage.
Mwaka 2023 ndio huu unatamatika. Tutegemee kitu gani kwa mwaka 2024 roho zikiwa hai inshallah?
Inshallah. Vitu vizuri tu. Vitu vizuri, vikubwa, positive vibes, mambo mapya mapya. Hivyo ndio vitu vya kutegemea inshallah Mwenyezi Mungu akitoka uhai. Ndio pia vile vile kuna vitu vingine ambavyo watu wana subra. Lakini kiukweli nimejipanga, kuna mabadiliko ya sound, mabadiliko ya ngoma mpya tofauti tofauti. Hivyo ndivyo ninavyotakiwa kuwa msanii ili stay relevant.
Ukiachilia Vanilla, tutegemee kuna msanii mwingine kwa mwaka ujao tena?
Ndio moja ya vitu vikubwa ambavyo nimevizungumzia, lakini nimeweka katika bracket. So wawe tayari kupokea chochote.
Kwani unakuwa unategemea wakati ambapo unafanya concert zako?
Bana, kwanza nashukuru sana. Kikubwa ni vibe na upendo mkubwa ambao tuko nao kwa Mheshimiwa Mchengerwa. Lakini pia kumwenzi Bibi Titi ambaye kafanya mambo mema mengi kwa taifa letu. Nilikuja mwaka jana, nimekuja mwaka huu. Ni furaha kwangu. Na mimi nafurahi kwa wote ambao mmekuja media, wote ambao mna support. Kikubwa ni hicho, tumekuja ku show love na kusupport. Kwa hiyo I'm happy, nafurahi. Nimechoka na bidi nikapumzike.
And of course Rayvanny, tunamaliza mwaka. Tunafunguaje mwaka 2024 kunapo haya na majali inshallah?
Mawe tu, mawe tu, mawe tu.
Bless sana.
Spotlight.
Yeah, I hope umeenjoy interview ya Anania Junior ambaye ni ndugu yetu kabisa kutoka hapa hapa ofisini. Amefanya interview na Ali Kiba, amezungumza mengi sana. Amefanya interview pia na Hamadai, wamezungumza mengi sana sana. Saa kufikia hapa toka tulipoanza mpaka hapa tulipofika, nafikiri hatuna tena cha ziada na tumefika mwisho wa pindi letu bora kabisa la kijanja inaitwa Spotlight, na aliyekuwa na sukuma hili gurudumu kwa hizi siku mbili tatu kuanzia Jumatatu mpaka hii leo Jumatano ni mimi mwenyewe producer wa pindi hili hapa Chucks Official. Na kwa yule ambaye alikuwa na edit kipindi cha leo, unajua bana, tunakuwa na watu fulani hivi makini kabisa, anaitwa Kisanga, mtukazi, Ngozi pia naye alikuwepo, walishirikiana wote kuhakikisha kwamba hakuna kitu ambacho kinaharibika kwenye pindi hili hapa la Spotlight. Lakini hata ndugu zetu wale kule TX, Angel pamoja na Brian wametisha kinoma noma. Mpaka kufikia hapa hatuna tena la ziada, tukutane tena kesho.
Spotlight.